Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya mkoa wa Manyara Alexander Mnyeti amekiri kuwepo kwa watu wengi ndani ya migodi ya Mirerani ambao hawatoki ndani ya migodi hiyo kwa muda mrefu na hivyo kutatiza usalama wa madini ya Tanzanite inayopatikana mahali hapo. Kauli ya Mnyeti imetoka wiki chache tu baada ya tume ya madini chini ya Profesa Idris Mkikula iliyoundwa na Rais Dr. John Magufuli kubaini utoroshwaji wa madini ya Tanzanite katika migodi hiyo na hivyo kushusha mapato ya serikali. Ivona Kamuntu anatuarifu zaidi.
Mwenyekiti huyo wa kamati ya ulinzi ya mkoa wa Manyara Alexander Mnyeti ameiambia Azam News mkoani Manyara kuwa ana taarifa kuhusu watu hao ambao ni kundi la watu wengi ndani ya migodi ya Mirerani na kwamba analifanyia kazi suala hilo kwa umakini.
Kuta mtu ana miezi 7, ana miezi 9 hajawahi kutoka nje. Maisha yake yote ni huko huko ndani. Tumeshatoa maelekezo kiulinzi na namna ya kulinda mgodi wetu itakuwa ni ngumu sana. Kiulinzi sio jambo jema. Tumeshatoa maelekezo kwa mkuu wa wilaya na kamati yake ya ulinzi na usalama, wataanza operation ndani ya siku 14 kuwaondoa wote walioko ndani. Na mtu anapoingia getini pale lazima awe na mkataba wa ajira, awe na kitambulisho cha uraia, awe na kitambulisho cha madini. Kwa hiyo vitambulisho vyote hivyo ndio vitamfanya mtu aingie mgodini. Na walioko ndani wanaoishi bila vibali, manake wote lazima watoke nje, waanze maisha nje.
Kuhusu taarifa ya tume kubaini utoroshwaji wa madini nje ya mgodi na kushuka kwa mapato ya serikali yanayotokana na madini ya Tanzanite, Mnyeti anakinzana na kamati hiyo akisema kushuka kwa mapato hakuhusiani na wizi wa Tanzanite.
Tangu Januari, Februari na Machi production ilikuwa ina hafadhali. Ndio maana serikali ilikuwa na uwezo wa kukusanya milioni 400 kwa miezi hiyo mitatu. Kuanzia Aprili, Mei na June production haijakuwepo kabisa. Watu hawajafanya production. Na kama imefanyika basi ni kidogo sana, tena ni kwa kampuni moja tu iliyofanya production. Lakini kuanzia Julai tulionayo hii mwanzoni tuna zaidi ya kampuni 5 zinafanya production. Nimeshalisema hili. Kwa hiyo tutegemee Agosti ile evaluation itakapofanyika, mrahaba serikalini utakuja mrahaba mkubwa zaidi. Lakini hoja ya kusema tumeibiwa ndio maana mrahaba umeshuka sio kweli.
Mapendekezo ya kamati ya Profesa Idris Kikula kwamba ili kudhibiti utoroshwaji wa madini hayo ni vyema majadiliano ya mauziano ya madini kufanyika nje ya lango kuu, anakubaliana nalo, lengo likiwa ni kuzuia mianya ya utoroshwaji wa madini hayo.
Pale kuna idadi kubwa ya watu wanaoingia mle ndani, na kila mmoja na shughuli yake. Wengine tunawaita brokers. Brokers ni wale ambao wananunua madini kwenye mgodi alafu wanataka kumuuzia dira. Sasa tumekuta pale kuna udanganyifu. Huyu anakwenda kununua madini kule, akitoka pale anajifanya kama hakununua chochote. Na nyenzo za kuwapekua hao watu kwa kweli ni duni.
Uthaminishaji wa haya madini unafanywa baada ya production. Lakini ikumbuke kwamba kwenye production kule, kwenye makampuni yanayofanya production kule mgodini, kuna vijana wa serikali wako huko. Tunaposikia kuna kampuni inataka kufanya production, maana yake sisi kama serikali tumetuma vijana wetu wako pale wanaangalia production. Wako vijana wa polisi, wako usalama, wako watu wa madini, wako TRA. Ile production itakapofanyika sasa, yale madini yanachukuliwa kwa pamoja bila kupepesewa popote pale, na vyombo vyote vya ulinzi vinakuwa pale na mchimbaji anakuwa pale, wanakwenda moja kwa moja kwenye evaluation. Evaluation itakapofanyika inafungwa seal. Kodi ya serikali itakuwa imeshajulikana, mrahaba wa serikali utakuwa umeshajulikana. Baada ya hapo sasa mchimbaji anaruhusiwa kutoka na yale madini yake, anakwenda kuuza anakokujua yeye.
Kamati ya Profesa Idris Kikula ilibaini kutoroshwa kwa madini ya Tanzanite umesababisha kushuka kwa fedha za mrabaha kutoka milioni 444 hadi shilingi milioni 40 kwa mwezi, huku akishauri kuwekwa kwa kamera ili kudhibiti wizi huo. Ukuta wa migodi ya Mirerani ulijengwa kwa amri ya Rais Dr. John Magufuli, lengo likiwa ni kuzuia utoroshaji wa madini nje ya mgodi ambayo umekuwa ukiikosesha serikali mapato.